Katibu tawala wa halmashauri ya wilaya ya Songea Pendo Daniel amesema serikali imejipanga kutoa elimu bure na bora kwa kuboresha miundombinu pamoja na kutatua changamoto ya upungufu wa walimu wa sayansi katika shule mbalimbali za halmashauri hiyo. Pendo Daniel ameyasema hayo katika mahafali ya 11 ya shule ya sekondari ya Matogoro kufuatia shule hiyo kukabiliwa na changamoto ya ukosefu wa bwalo la chakula pamoja na upungufu wa walimu wa sayansi ambao amesema halmashauri hiyo tayari imeshaanza jitihada za kutatua changamoto hizo.
Kwanza kabisa nitasimamia swala zima la mbao la kuwezekea store ya chakula, na hilo nafikiri tumeshalianza. Watu wako site wanapasua mbao kwa ajili ya kuwezekea jengo. Pili, changamoto nyingine tuliyotoa katika risala yao, wameeleza kuna uhaba wa walimu wa sayansi.
Ahadi pale alipo ana zaidi ya milioni mfukoni, si ndio? Ndio. Sasa cha msingi atumkabidhi makamu mkuu wa shule, isiwe ahadi, si ndio?
Nafikiri nyinyi wote ni mashahidi kwamba Rais ameahidi kwamba muda sio mrefu kuna walimu wanakuja wa kutosha.
Festo hawezi kutoa ahadi. Sahihi. Hebu Madam Eunike, wakati unachukua keki moja kumsogezea pale yale, wakati anafungua wallet.
Kwa hiyo mimi kama mtendaji wa serikali nitawasiliana na mkurugenzi kuhakikisha walimu wa sayansi wanakuja katika shule ya sekondari ya Matogoro. Pia kabisa mimi kama katibu tawala nitashirikiana na wadau kuhakikisha bati zitapatikana za kuwezekea jengo la store katika sekondari hii ya Matogoro. Kwa kuwasaidia, mimi kama Pendo Daniel nitatoa mifuko 10 ya simenti kuweza kuwasaidia Matogoro Sekondari.
Kwa upande wake, mkuu wa shule ya sekondari ya Matogoro Ezra Mwogela ameishukuru serikali ya awamu ya 5 inaongozwa na Dr. John Pombe Magufuli kwa jitihada zake za kuboresha elimu, huku akiongeza kuwa walimu wa shule hiyo wamewaandaa vyema wanafunzi wa kidato cha 4 wanaotarajia kufanya mitihani ya taifa mwishoni mwa mwezi wa 11 na watailetea sifa shule na mkoa kwa ujumla.
Kwa namna ya pekee kabisa tunapenda kutoa shukrani za dhati kwa serikali ya awamu ya 5 inayoongozwa na ndugu John Pombe Joseph Magufuli, rais wetu mzee wa hapa kazi tu. Miaka ya nyuma tulikuwa tukikusanya ada kutoka kwa wazazi, lakini kwa miaka 5 mfululizo tumekwenda kupata fedha ya elimu bure. Sio kwamba tunafundisha bila kupewa hela, la hasha. Ukijumlisha kwa miaka 5 ya utawala wa Magufuli, Matogoro Sekondari peke yake imepata milioni 72. Na kiujumla wahitimu wa mwaka huu tumewaandaa vizuri na tunategemea watakapoenda kuanza mtihani wa kidato cha 4 tarehe 23 mwezi wa 11 watakwenda kufanya maajabu. Kwani kwa miaka 3 mfululizo matokeo yetu yamekuwa yakipanda mwaka hadi mwaka. Na jambo la kumshukuru Mungu ni matokeo ya mwaka jana, mwaka 2019, ambapo tumefanikisha kupata mwanafunzi mwenye daraja zuri sana katika mkoa wetu ambaye alipata division 1 ya point 9.
Wakizungumza na Ruvuma TV, baadhi ya wahitimu wa kidato cha 4 wa shule hiyo wamesema wana deni la ndoto za kutimiza, hivyo watafanya vizuri katika mitihani yao ya kuhitimu kidato cha 4.
Mimi naitwa Miriam Petro Kuiva, nimehitimu kidato cha 4 mwaka 2020 Matogoro Secondary School.
Asante sana. Cosmas, Mike nenda kama za kizembe. Au jirani yetu kabisa jirani yetu sana.
Najisikia vizuri sana siku ya leo kwa sababu ni siku muhimu kwangu,
Jirani tukupi mkono.
haijawahi kutokea katika maisha yangu kufanyiwa kitu kikubwa kama hiki.
Karibu mzee. Hawezi kutuacha.
Nawashukuru walimu wangu, nawashukuru wazazi kwa kunifikisha sehemu kama hii hapa, na matarajio yangu nitakapomaliza napenda nije kuwa ya kwanza mwanasheria, pili napenda nije nijiendeleze, nije kuwa kiongozi mkubwa.
Asante sana.
Matarajio yangu mimi ni ufaulu mkubwa sana Division 1.
Mpishe MC, karibu sana. Mimi sinaga shida. Wazazi tafadhali, popote ulipo, njoo kwangu, nenda kwa Cosmas, njoo na 1000 yako tuikabidhi, tamka mwanao jina lake aitwe, uje mpe keki kama ishara ya upendo.
Naam, Division 1 kama nilivyopata Division 2 form 2, ila nataka niongeze kwa kuwa sijalizika. Na ndoto zangu mimi baada ya kutoka hapa nataka kwenda jeshini.
Jumla ya wahitimu 132 wanatarajiwa kuhitimu kidato cha 4 katika shule ya sekondari ya Matogoro. Hii ni Ruvuma TV na mimi ni Shehani Mzaina. Hongera kwa kutuchagua. Usisahau kulike na kusubscribe katika chaneli yetu ya Ruvuma TV Online. Pia tembelea katika kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina la Ruvuma TV.